Kifupi, JUZA, narudia kusema, sio kampuni ya mtu binafsi wala shirika, na wote tukitoka hapa leo iwe mwanzo ya kupata ufahamu kwamba ile ni ya mjomba, naomba hiyo kitu muifute kwenye akili yenu, ndio sasa tunaweza kufanikiwa. Maana ya waokota taka kuwaleta pamoja, kushughulika na changamoto zinazowakabili na kuwajengea uwezo na kuwapa mafunzo mbalimbali kama haya tunayoenda nayo hapa, ili tuweze kufanya kazi yetu vizuri na kwa ufanisi zaidi. Lakini kazi hii haijafanikiwa kwa asilimia ambazo mimi ninaziona au mimi ninazitaka. Tunataka kuwa na mfumo mzuri, na pale ofisini kutakuwa na mtu maalumu ambaye atashughulika na masuala ya afya tu, kwamba nani anaumwa leo, kadi yake ichukuliwe, akatibiwe, asaini kadi tuhifadhi. Nasema hivyo kwa sababu tunahifadhi kadi, sisi wengi tunajuana, kwa maana namna sisi tunapolala ni pale jua linapozama, si ndio jamani? Maana mambo mengine tuseme ukweli, tukificha matatizo hatuwezi kusaidiwa. Sisi sehemu yoyote tukikutana na boksi, jua limezama, tushachoka, lile roba letu ndo linageuka mto. Naongopa? Tunalala. Sasa ukilala utakuwa unapoteza vitu. Kadi zile ndio maana tukasema ziwepo ofisini. Ilijitokeza changamoto ambayo sisi tutakwenda na mtu mwingine, wale wengine wanapandisha bei, mtu anakimbia kabisa, hata Jangwani tena aje, anaona kwa sababu ya shilingi 20, shilingi 50, anasahau kuona kwamba JUZA inaweza ikamfanyia mambo makubwa. Hata chakula wengi mnajua, usiku tatu tulimwaga chakula kabisa, watu hawaji kula chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu labda nani yule anaitwa yule wa kule chini yule mfupi ananunua nunua hizi, kwa sababu kapandisha hela kidogo tu, watu wamekimbia. Masai anajua pale watu wamekimbia mpaka ubwabwa hawataki kabisa, hawataki. Kwa nini? Kwa sababu yule jamaa kaongeza shilingi 50. Sasa mtu mwingine anapeleka kule mzigo wake, anaona sasa mimi leo naumwa, niende pale kwa mjomba nikamwambie, wakati sijapeleka hata plastiki au sijapeleka, kumbe mimi siko hivyo. Wengi wanajua hata ukiumwa. Mwingine alikuja jana pale anaumwa, sijamuona hata miezi mitatu, lakini angekuwepo Omari hapa angesema fasta, tumempeleka hospitali, ameenda ametibiwa, amepona. Sasa hizo hela ni nyingi, unaenda kumhudumia mtu unatoa 30,000 malaria tu. Sasa 30,000 si bora nitoe 50,000 au 100,000 nikulipie mwaka mzima. Sasa tunakuwa na utaratibu mzuri. Tunachotaka tuwe na watu wa uhakika kabisa, na hata kwenye vifaa hivi kuna baadhi tutagawa na kuna baadhi vitakuwepo kazini. Kila siku utakuja utasema mimi nataka kitu fulani, utagaiwa, unakwenda zako kufanya kazi, unarudi na hela utalipwa, si ndio? Faida itakayopatikana, mimi ndo na mamlaka pale ya kusema toa kiasi kadhaa, lipia bima watu 50. Umeelewa? Kwa sasa waliokuwa huko ndani hapa, sisi tutatoa bima kwa hao watu, mtatibiwa, lakini tunachokitaka wewe sasa, hebu moyo wako kidogo nayo useme sasa na mimi na mchango kidogo, isiwe sasa tena ndo kitonga moja kwa moja. Wewe lete mzigo, sio kama unaleta unalipwa alafu baadaye ile pesa. Tutakutengeneza mfumo mzuri. Leo tutaondoka na majina, lakini kingine swala la fedha, hilo jambo mimi mwenyewe nalipenda sana. Niko kwenye majadiliano na kuna benki ambayo iko tayari kutusaidia kwenye eneo la kufungua akaunti. Changamoto, wengi hatuna vitambulisho. Sasa tutakachokifanya, tutaongea na serikali kuwezesha wasiokuwa na vitambulisho, barua maalum tupeleke tupate vitambulisho, nikiwa na maana vitambulisho vya taifa. Wakati huo huo tunakupa kitambulisho Cha wewe ni waste picker na wewe ni memba wa JUZA. Katika kile kitambulisho kitakuwa na namba ambazo tatizo lolote likikutokea popote ulipo, itapigwa simu ofisini ulipo, tutakuja kukuchukua. Una changamoto ya hospitali, tutakupeleka hospitali, tutakusimamia, utapona, utarudi kufanya kazi. Kwa hiyo hilo swala la vitambulisho nimejibu, JUZA ni nini nimejibu, ila kwenye swala la fedha tutatengeneza vitambulisho. Mimi nataka sana vijana wawe na fedha. Unajua kuna mimi niliambiwa jambo, unatafuta fedha ukiwa na umri kama wa huyu jamaa hapa, unatafuta hela. Alafu una umri ukifika, wewe unataka uwasaidie watu kupata hela. Yani ukishakuwa zaidi ya miaka 50, yani age go kama mimi, sio nitumie nguvu nyingi kupata hela mimi mfukoni. Mimi natakiwa niwe na vijana yani matrilionea wengi, yani wamenizunguka, wana hela mingi, mimi niko katikati. Ushaelewa? Kwa hiyo natumia akili yangu na uzoefu wangu kuwezesha watu kupata hela. Isije kawa wenzetu wanakuwa mamilionea, matrilionea, mabilionea, sisi tunakuwa unani onea. Sema unani onea. Wewe sio bilionea wala sio trilionea wala kuna trilionea, alafu kuna bilionea, kuna lakionea, sijui elfu onea. Sasa sisi huko tunakuwa kote hatupo, unakuwa unani onea.
Kwa sasa nipo na mkurugenzi wa JUZA Waste Pickers. Swala la kwanza, je, umejifunza nini kutoka kwa vijana wako waliofika leo katika eneo hili?
Nimejifunza mambo mengi, lakini la kwanza ni kuona kwamba sisi kama taasisi tuna jukumu la kushughulika na changamoto zao, kwa sababu wao wameeleza changamoto mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kuona kwamba vijana hawa wana changamoto nyingi hasa za kiafya, lakini pia wanatakiwa kujengewa uwezo kwenye masuala kadhaa, hasa kwenye masuala ya utunzaji wa mazingira na uokotaji wa taka za jeshi.
Asante sana. Swala la pili, ningependa kujua tufanyeje ili kuepusha vijana wasiingie katika uraibu wa dawa za kulevya.
Kubwa ni elimu na kuwapa kazi za kufanya, kwa sababu wengi wao wanaingia kwenye uraibu kwa changamoto nyingi. Unakuta mtu amesoma, lakini akiingia mtaani anaona hana kitu cha kufanya, na sasa anaona katika hali ya kujiliwaza anaingia kwenye matumizi ya ulevi uliopitiliza na dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi kama taasisi tutaendelea kwenye swala la utoaji elimu kwa vijana na kuwaelekeza vitu vya kufanya ili waachane na matumizi ya dawa za kulevya.
Katika jitihada zako nyingi sana unaziwekeza katika kuwasaidia hawa vijana walioathirika kwa dawa za kulevya, lakini unawapeleka soba, wakishapona wakirudi katika, wakiendelea kuishi mtaani wanarudi tena katika hali ile ile ya kutumia dawa za kulevya. Tunafanyaje ili kuwasaidia hawa?
Tumeliona hilo na ndio maana sasa tuna mpango endelevu kuanzia kwenye kazi tiba wakiwa wanaendelea kupata nafuu, lakini pia na mipango endelevu ya kiuchumi kwa maana ya income generating activities mbalimbali ambazo zinawawezesha sasa kujikita zaidi kwenye uzalishaji mali badala ya kwenda kurudi tena kule kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Na ni kwamba wanapokuwa hawana cha kufanya sasa ndio wanakuwa wanarudi sasa kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini ni watu muhimu ambao wakijengewa uwezo, wakielekezwa vitu vya kufanya kwenye miradi mbalimbali, basi wanakuja sasa kwenye uzalishaji mali badala ya kwenda kutumia dawa za kulevya kwa mara nyingine tena.
Umehangaika sana kudili na vijana na umewaita leo kukutana pamoja kwa ajili ya kudiskasi vitu vingi vingi na mafunzo kwa sababu yao katika kuokota taka. Je, unauonaje mwitikio wao wa leo kufika hapo wao?
Mwitikio mkubwa, na kwa leo tumeona hali tofauti kabisa. Tumezoea kuita vijana kuja, lakini wakishakaa muda mchache tu tayari wao wanataka kutoka. Lakini kwa siku ya leo kumekuwa na hali ya utulivu mkubwa sana, usikivu umekuwa mkubwa sana, na ninaamini kupitia mafunzo haya ya leo tunakwenda kutengeneza watu ambao watakuja kuwa bora zaidi kwenye jamii, kwa sababu walitulia, wamesikiliza mafunzo vizuri, na ninaamini wametoka.
Na kitu kikubwa sana hapa, kuanzia kwenye swala la usalama, lakini pia kwenye swala la kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuona kwamba kazi ni kama kuokota taka ni kama kazi nyingine ambayo inaweza sasa ikamnufaisha huyu kijana akapata manufaa yeye na jamii yake kwa ujumla.
Je, unawaambia nini vijana ambao wanaokukataa kwamba taka sio ajira?
Kama nilivyosema, ni kubadilisha mtazamo, kubadilisha mawazo, kubadilisha mawazo yao. Kwa sababu sisi tunaamini kabisa kama asasi au kama shirika, tutakuwa baada ya muda mchache tutakuwa na uwezo mkubwa sana wa kusaidia kundi kubwa la vijana ambao wanahangaika na kutafuta ajira. Na sasa tutawaeleza kwamba badala kwamba mtu umesoma, una PhD, una kitu gani, lakini huna ajira, ukija huku sasa unaweza kutumia ile elimu yako, kutumia ubunifu wako kuona kwamba hizi taka pia, hata kama hutakuwa muokotaji, lakini utakuwa kwenye huo mnyororo wa thamani, kwamba wewe utakuja na taaluma ya kwamba wewe utakuwa na taaluma fulani na huyu, basi mkaunganisha wote, lakini source itakuwa ni taka, kwamba taka tunasema siku zote ikitumika vizuri inakuwa ni resources, ikitumika hovyo na ikitunzwa vibaya inakuwa ni takataka. Kwa hiyo taka inakuwa ni mali pale inapotunzwa vizuri, na inapokuwa haina utunzaji vizuri inakuwa ni takataka ambayo sasa inakwenda kutuletea shida kwenye kujaza madampo na kutuletea masuala ya emission kule kwenye madampo ambayo inapanda huko juu ya hewa. Wataalamu wanajua hao kwamba inakwenda kuleta hiyo emission, inakwenda kuleta methani juu, hewa ukaa ambayo inasababisha hali ya hewa kuwa shida. Kwa hiyo kwa jicho kubwa la tatu ukiangalia muokota taka anafanya kazi kubwa sana kwenye masuala ya climate change.
Asante mkurugenzi wa Juza Waste Pickers, nashukuru kwa muda wako, naomba nikuruhusu sasa uweze kuendelea na safari yako.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.